Karibu tena mtazamaji. Serikali ya kaunti ya Busia imefanya mkutano na maafisa wa maabara katika juhudi za kutatua mgomo wa kitaifa ambao umedumu kwa miezi miwili sasa. Mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa maafisa wa maabara ya matibabu nchini Nicholas Odipo ameeleza kwamba mkutano huo ulikuwa na tija huku pande zote zikiafikiana kwa pamoja kuhusu masuala kadhaa. Hata hivyo, baadhi ya malalamishi bado hayajatatuliwa yakisubiri hatua zaidi za serikali ya kaunti. Naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera amesisitiza ahadi ya kaunti kuhakikisha kwamba madaktari wote wanarejea kazini, akilalamikia athari mbaya ya mgomo huo ambao umelemaza huduma za matibabu.
Thank you. Asante sana. Thank you. We are very keen to make sure that these officers who man our labs and do the testing, which goes into the process of treatment, return to work as soon as possible. And I am glad to mention to you that we have had very good success, very good discussions here. And we know that in a few days, this team, on the basis of agreeing on the issues, agreeing on the actions that the county government needs to take, has accepted that we take that matter forward, with the county government taking action and them returning to work with effect from Monday, 17th June 2024.
We have agreed on a number of issues, but there are others that are still pending, which we have not agreed on. So what we are requesting is that the county government of Busia to expedite on matters that we have not agreed on, so that we can bring back these members to work. As a union, we wouldn't really like to keep our members out of work, yet the people of Busia are suffering.
Nao polisi kwenye kaunti ya Migori wamewakamata